Oya, najua wengi wenu mnamjua Chimakeke na mnajua logo alionayo sasa hivi ya Toka Magetoni. Ni kati ya logo ambazo kwa sasa East Africa na Africa na Europe na Middle East zinagonga mwamba na kila mmoja anatakiwa zisikie. Toka Magetoni ni hiyo ndio logo sasa hivi ambayo inabamba. Na kama hujavaa t-shirt ya Toka Magetoni au hujavaa pullover la Toka Magetoni, watafute washikaji wako pale Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam ukitaka itafika mahali popote, lakini kama upo Zanzibar itakufikia. Kama upo Arusha, Arusha pia kuna watu sana wengi wamevaa, na nafurahi sana sababu unajua watu wa Chuga sisi huaga mtu akileta concept huaga tunaisikiliza na tunaifuata, na mshikaji ni mtu wetu, inabidi tumshike kwa sababu tukisaidiana Watanzania kwa Watanzania, ina maana mambo yatakwenda. Toka Magetoni t-shirt zinapatikana East Africa kote. Ni very easy. Ukishanunua t-shirt yako watakwambia cost ya kutuma mpaka ulipo, then ile cost ya kutuma mpaka ulipo utaongezea juu, zitakufikia mahali ulipo popote. Na then basi kama uko na mtoto wako mdogo au kijana yako au wife yako na unataka umnunulie bagi la mgongoni, wana pia mabagi ya Toka Magetoni. Toka Magetoni lazima, yani hiyo ni falsafa ya kila mahali, watu wajue kwamba Toka Magetoni. Na watu wengi wanazishia mtu akisema Toka Magetoni ni anakukimbiza. Hapana, anakuambia ukitoka magetoni kuna mahali ambako ulikuwa umetoka na kuna mahali unaelekea. Na kila siku nasema omba sana mguu wako usirudi ulipotoka. Na ukishajua kwamba ulipotoka ndipo palipokuwa pagumu zaidi na unapoelekea ndipo pa rahisi, ina maana basi utataka tu kwenda pale pa rahisi. Na naomba sana serikali yetu ya Tanzania ielewe, ijue kwamba sisi vijana wadogo, vijana wachanga, vijana ambao ndio taifa kesho la Tanzania, tuna uomba uongozi wa Tanzania. We are requesting Tanzanian government tuache tusafiri kwa amani. Sasa sisi tunapiga kelele hapa Toka Magetoni, Toka Magetoni. Ukifika airport unazuiwa. Mtu amekufanyia mchongo wa kutoka, ukifika airport unaambiwa wewe unaenda wapi? Mbona hatukuelewi, fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Ina maana mpaka mtu akaweza kukata passport, aweze kuwa na passport, aweze kuwa na tiketi. Huyo mtu ajue anapopaelekea. Tafadhali serikali ya Tanzania, naomba tu mnieleweshe. Huyo mtu ajue anapopaelekea. Na kama basi amealikwa na ndugu zake, si muhakikishe kwamba huyu ni ndugu yake kweli. Angalia passport za ndugu yake, angalia vitambulisho vya mkaaji anapokaa nchi anayokaa ndugu yake. Kwa sababu unajua wenzetu Kenya wanavyotoka, mkiambiwa nyie Tanzania tuko bado nyuma sana, nyuma sana. Uchumi wa taifa unaendeshwa na watu walioko nje ya Tanzania au nje ya Afrika. Sasa kama sisi wa Tanzania tutaki kuacha ndugu zetu au vijana wenzetu watoke Tanzania waende wakalete uchumi uwe mzuri Tanzania, ina maana we still very far back. Toka Magetoni inatakiwa hata pale Ikulu kuna mahali wanatakiwa waandike Toka Magetoni, pale Ikulu waandike Toka Magetoni, halafu pale immigration waandike Toka Magetoni. Wakienda tena pale wanapotoa passport waandikie vijana au watu kwenda kwenye passport zetu wagonge. Jua kuna kwenye zile unajua ndani kwenye passport kule wanawekaga picha picha za nani za wanyama nini nini nini, waweke ile logo ya Chimakeke Toka Magetoni ndani ya passport. Kwa hiyo mtu ukipata ile passport unajua tu kwamba hapa mimi nitakuwa nitoke magetoni. Si unashanielewa? Huo ndo ukweli. Tusipoambizana ukweli leo hakuna atakayeamini. Na kuna mshikaji mmoja ambaye anaongea sana vizuri, alikuwa anakuaga na content yeye na mke wake, na sasa hivi mpaka amefika Wasafi. Alikuwa Zanzibar, akatoka Zanzibar amefika Wasafi kuongea. Jamaa anaongea sensi sana, anasema kama wale wale wazungu walio tunyang'anyaga vitu vyetu ndio tunaofuata vitu vao, mnategemeaje kwamba tunaweza tukawa na vitu vyetu wenyewe kama tunafuata bado vitu vao? Najua hiyo kuna wengi hawataelewa, lakini siku ya siku mtakuja muelewe. That's how it's go. Ukiangalia wenzetu wazungu wanalipa, kuna mishahara standard ya kulipa wazungu na kuna standard mshahara ya kulipa Mwafrika, ngozi nyeusi. Kwa hiyo ukitaka mtu mweusi utoke, ina maana lazima uwe zaidi ya wazungu watatu. Akili yako lazima iwe zaidi ya wazungu watatu ndio uweze kupatiwa chance ya mzungu mmoja. So just imagine how much hard life it is outside here. Sisi tunaomba tu mtuelewe falsafa ya Toka Magetoni. Mtaniona siku moja hapa na t-shirt yangu nimepiga Toka Magetoni, pull over nimepiga Toka Magetoni. Ni tunajitahidi kwa sababu ya future. Hatutaki tuishi tulipotoka, tunataka tuishi tunapokwenda.
That's the reality. Keep it up. Chimakeke, tuko nyuma yako. We are supporting your identity and your idea. Lazima tuiweke iwe online. This is how it goes. Kama hujatufuata pale kwenye mitandao ya jamii, nifuate kwa jina la Zablon Loy Show hapa TikTok na YouTube pia, na pale Instagram nifuate kwa jina la Zablon Loy, na utanipata mahali popote pale. Majina yangu ni yale yale ya Zablon Loy. May God bless you and have a great time. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema. Ciao.